Toka mwenyekiti Mbowe ashambuliwe alfajiri ya kuamkia tarehe 9 Juni, shambuliwe tarehe 8 kuamkia tarehe 9 Juni, kumekuwa na mfululizo wa kauli. Mtakumbuka wanahabari, mara baada ya tukio kutokea, kauli ya kwanza ilitolewa na jeshi la polisi kupitia kwa RPC wa Dodoma. Yeye wakati huo alikiri, alisema wazi kwamba mwenyekiti Mbowe ameshambuliwa, isipokuwa tu akataka kulihamisha kwamba lisihusishwe na siasa. Na wanahabari, ni vyema mkafahamu, IGP wa RPC Muroto, kamanda wa polisi Dodoma, kabla ya kuzungumza na vyombo vya habari alfajiri ya tukio, RPC Muroto alikwenda hospitali na pamoja na mazingira ya maumivu na matibabu aliyokuwa nayo mwenyekiti Freeman Mbowe, RPC alitaka kuzungumza naye, na pamoja na hali iliyokuwepo alizungumza naye. Walienda eneo la tukio, yani kwa maana ya RPC na timu yake ilikwenda eneo la tukio, lakini RPC mwenyewe alizungumza, alijua undani wa tukio mapema sana. Ndio maana akatoa ile taarifa ya awali ya kukiri, akikubali, akitambua kwamba mwenyekiti Mbowe amefanyiwa shambulio. Na katika hatua ile RPC ambaye kama maelezo ambayo yalikuja kutolewa baadaye ya uongo kuwa mwenyekiti alikuwa amelewa, sijui ameanguka, kama RPC amemuona mtu aliyeshambuliwa, amezungumza naye, kama angekuwa amelewa, RPC angekuwa mtu wa kwanza kwenye press conference yake kutoa kauli aliyoitoa. Lakini kwa sababu aliutambua ukweli kwa wakati ule, yeye aliamua kufanya propaganda ndogo tu ya kuhamisha mjadala kwamba tukio hili si la kisiasa, lakini anakiri kwamba tukio kweli ni shambulizi. Sasa nini kilitokea baada ya hapo? Wakati ukweli huo wote ukijulikana na mambo mengine yakiendelea, kukaamua kufanyike sasa utaratibu wa kuhamisha mjadala. Na huu utaratibu ulianzia bungeni. Nataka kuweka rekodi sawa sawa tu kwamba jeshi la polisi awali lilitoa kauli ya kukiri kwamba mwenyekiti amevamiwa, ameshambuliwa na watu wasiojulikana, ila likakataa kuhusisha na siasa. Baadaye, baada ya bungeni, spika wa bunge na wabunge waliopangwa kusema kuanza kutoa maelezo ya uongo, na baadaye spika kuhitimisha kwa kuitaka jeshi la polisi itoe taarifa tofauti. Jeshi la polisi sasa ndio likaanza kutumika kuhamisha mjadala kwa nyakati mbalimbali ili kuhalalisha uongo ambao tayari ulishasemwa bungeni na spika na wabunge kadhaa waliopangwa na waliojipanga kusema uongo huo. Kwa jeshi la polisi likaanza kutumika kuhalalisha na kukawa kuna mfululizo wa kauli za kuhalalisha uongo huo ambazo nitazizungumza tu kwa uchache, zilizohitimishwa na kauli, taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi tarehe 12 Juni kuhusiana na swala hili. Sasa ningependa umma ufahamu kwamba mwenyekiti Mbowe, tofauti na taarifa ya jeshi la polisi inayosema kwamba alikwenda Royal Village sijui kwenye starehe, mwenyekiti Mbowe hakukanyaga Royal Village wakati wowote tarehe 8 au tarehe 9. Na iwapo jeshi la polisi lina ushahidi, maana jeshi la polisi ndio limetoa tuhuma hii ya uongo baada ya tuhuma za uongo za wabunge wa CCM bungeni na spika, jeshi la polisi litoe mashahidi na ushahidi juu ya uongo huu ambao jeshi la polisi limeamua kuueneza awali na waziwazi, na sasa IGP ameamua kurudia tena kuweka mashaka juu ya taarifa ya uchunguzi kuhusiana na mwenyekiti Freeman Mbowe. Na kumekuwepo na maneno haya ya kwamba mwenyekiti alikuwa amelewa sijui. Jeshi la polisi lijitokeze. Na kwa kweli madaktari vile vile, sababu kwa hatua hii iliyofikia ni vizuri madaktari waka viapo vyao vya kitabibu vinawapa wajibu. Sasa kama mgonjwa zinatolewa taarifa za uongo dhidi yake, madaktari waliompokea mwenyekiti mara ya kwanza kabisa wajitokeze waseme waziwazi.
Ukweli ni kwamba mwenyekiti hakuwa amelewa chakari kama ambavyo inasemwa. Yote haya yanasemwa ili kuhamisha mjadala. Na ndugu wanahabari, inafahamika kote duniani, ukiondoa kumwangalia mtu, vipo vile vile vipimo vya kitabibu vya ulevi. Vitolewe vipimo kwa sababu tunajua kwamba ili jambo halipo, ni uongo, ni uzushi. Vitolewe vipimo hadharani, mwenyekiti alipimwa wapi na nani, ili polisi watoke na uhalali wa kutoa haya maelezo ya uongo yenye kulenga kuhamisha mjadala. IGP jana amesema, jana imenukuliwa na vyombo vya habari na juzi amezungumza. Amesema kwamba Chadema ilikataa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kumzuia dereva kuweza kufanya mahojiano. Haya maelezo ya IGP ni ya uongo vile vile. Mara baada ya tukio, ushirikiano ulitolewa wa kutosha sana. Kwanza dereva alikwenda kuripoti hilo tukio polisi baada tu ya kumkimbiza mwenyekiti hospitali. Alikwenda kutoa ripoti tukio na PF3 ikatolewa. Na dereva akarejea baadaye kwa ajili ya mahojiano. Na dereva amefanyiwa mahojiano kwa siku kadhaa. Kitu ambacho kilikuwa na ubishani wa muda mdogo kati ya polisi na dereva ilikuwa ni swala la polisi kumlazimisha kumhoji bila uwepo wa wakili wake, ambayo ni haki ya kisheria. Mara baada ya haki hiyo kutekelezeka, wakili alipokwenda kwenye mahojiano, mahojiano yaliendelea na aliondoka akarudi, akaondoka akarudi, wamemhoji kwa mara kadhaa. Na kwa sababu polisi wameamua kusema, ni vizuri na sisi tukasema wazi kwamba ni bahati mbaya kwamba katika jambo hili, kwa lengo la kuhamisha mjadala, jeshi la polisi badala ya kufanya uchunguzi huru, jeshi la polisi limekuwa likiwaita baadhi ya watu kama ni mashahidi, alafu baadaye wanaanza kuwahoji kwa vitisho na kuwafanya kama vile ni watuhumiwa, wakiwalazimisha kuandika maelezo ya uongo ambayo polisi tayari wameshatoa hadharani na wengine kuwapiga. Na mmoja wa watu ambaye walimfanyia hivyo ni mfanyakazi wa ndani wa mheshimiwa mbunge, alikuwa mbunge Joyce Mukya. Walimfanyia vitendo vya namna hiyo, wakimlazimisha kuandika maelezo yanayoshabiana na kitu ambacho polisi wameshakisema hadharani ili kuhalalisha uongo wao. Katika mazingira namna hii, tuliona ni vyema wale ambao wanaitwa wakapata haki ya kuwa na mawakili ili wasilazimishwe kuandika maelezo ya uongo kuhalalisha uongo ambao umesemwa tayari hadharani na jeshi la polisi. Na hii imekuwa ni mfululizo, ndugu wanahabari. Matukio ya namna hii ya kujaribu kutengeneza mazingira ya kuhalalisha uongo yameendelea Dodoma, yakahamia mpaka Dar es Salaam wakati mwenyekiti Mbowe alipolazwa katika hospitali ya Aga Khan. Zimefanyika jitihada za viongozi wengi waandamizi wa polisi kufika Aga Khan kujaribu kutafuta taarifa, wakidhani kwamba mwenyekiti Mbowe hakuumizwa kama ambavyo chama kilieleza na kama ambavyo hali halisi ikijidhihirisha. Na taarifa nilizopokea mimi, kati ya watu ambao walizunguka sana hospitali ya Aga Khan ni pamoja na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Mambo Sasa, na wengine wa jeshi la polisi. Sasa baada ya jitihada zote hizo ili kutafuta mazingira ya kuhalalisha huo uongo, huu mfumo wa upotoshaji ukasambaza taarifa ya uongo ya mitandao ya kijamii ya kilichoitwa X-ray ya mwenyekiti, wakiongezea maelezo kwamba hii ni uthibitisho kuwa mwenyekiti Mbowe hakuvunjika mguu. Wakati nilipozungumza na nyinyi vyombo na vyombo vya habari hapa, niliwaeleza kwamba tunafanya utaratibu wa kumleta mwenyekiti Mbowe Dar es Salaam wakati huo tarehe 9 nilipozungumza na nyinyi, ili afanyiwe uchunguzi wa kutosha wa kitabibu kuhusiana na madhara ambayo ameyapata kutokana na shambulizi hilo. Kwa alipofikishwa hospitali ya Aga Khan, ilibidi kufanya uchunguzi kwenye maeneo mbalimbali ya mwili yaliyokanyagwa na watu ambao walimshambulia.
Sasa katika mwili wa binadamu, kwa Kiswahili wote tumezoea kuita tu mguu, lakini mguu una sehemu mbili. Una sehemu ya unyayo wa mguu, foot, na una sehemu ya mguu kwa umoja, kwa upana wake, kwa maana ya kwa Kiingereza leg. Sasa wao, kwa sababu mwenyekiti alichunguzwa maeneo mbalimbali, alifanyiwa x-ray maeneo mbalimbali, wakachukua x-ray ya sehemu ya foot, yani kipande cha mguu ambacho kilifanyiwa uchunguzi ili kuona je na chenyewe kimeathirika au la, ambacho hakikuwa na kuvunjika. Wakaacha x-ray iliyopigwa sehemu ya leg ambayo ndio inaonyesha kwamba wapi amevunjika, wapi ameumia, wapi amepata madhara yaliyosababisha mpaka afanyiwe operesheni, alafu wakasambaza kwenye mitandao ya kijamii ili kujaribu kupotosha ukweli na kuendelea kuhalalisha uongo uliokuwa unasemwa kwamba hakuvamiwa, eti alikuwa amelewa chakari kwa uongo wao, na kwamba ameanguka, ili kuhalalisha huo uongo wa kwamba hakuumia.